Yes, barabara kabisa. Mambo vipi ndugu mpenzi msikilizaji wangu, nikusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nina imani ya kwamba uko mzima na uheri wa afya kabisa. Ya, hapa leo niko na mambo mengi kidogo, lakini jambo moja muhimu sana nitakujuza siku ya leo, siku ya tarehe 3 mwezi huu hapa wa 9 2023, nikimaanisha ya kwamba Jumapili hii hapa ya wiki hii tuko na jambo letu kanisa la FPCT Free Pentecost Church of Tanzania hapa Ruaha mjini, kwa mchungaji kiongozi mchungaji Jackson Sangiza. Tuko hapa lakini tuko na jambo letu ambalo tungependa tukushirikishe wewe ndugu mkazi wa Ruaha na maeneo mengine ya jirani. Lakini mimi nisiwe msemaji sana wa jambo hili, yuko msemaji mwenyewe wa jambo hili, ndio maana wako hapa ndani ya studio, lakini yuko mzee wa mipango na mikakati hapa atakwenda kulizungumzia jambo hilo, maana huyu bwana ndo mzee wa ideas na wanakamati wengine ambao wanashare katika mambo kama haya, lakini amewakilisha wengine wote. Yuko hapa akizungumza kuhusiana na jambo hilo la tarehe 3 mwezi huu wa 9, yaani tamasha la Harambee litakalofanyika siku ya Jumapili hii hapa. Karibu sana mpenzi msikilizaji wangu kwa ajili ya kuweza kusikiliza. Endelea kuwa pamoja nasi mwanzo hata mwisho. Nikukaribishe sana mzee uweze kuzungumza na wasikilizaji wetu, wako tayari kwa ajili ya kuweza kusikiliza. Nina imani ya kwamba wana hamu sana ya kuweza kujua ni kitu gani ambacho mmewaandalia na surprise gani mmewaandalia, maana surprise naambiwa ziko za kutosha. Okay, karibu sana na Mungu akubariki sana mzee.
Asante sana, asante sana mtangazaji kwa nafasi hii ulionipa. Kwa majina naitwa Ruwaichi Minja, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya harambee ya ununuzi wa vyombo katika kanisa la FPCT RUAHA.
Sawa sawa. Okay.
Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watu wote wanaosikia tangazo hili ya kwamba ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, siku ya harambee kubwa ya ununuzi wa vyombo vya kanisa imewadia.
Yes. Yeah, yes, yes. Yeah, imefika, imefika
Na siku hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 2023.
kabisa. Okay.
Muda ni saa 9 kamili mchana,
Yeah, ni muda mzuri sana, ni muda mzuri sana.
siku ya Jumapili.
Yes, imekaa vizuri.
Tunajua ni muda mzuri ambao watu watakuwa wametoka katika ibada mbalimbali, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kushiriki pamoja nasi.
Kabisa kabisa, mjakosea.
Katika harambee hiyo tumealika kwaya mbalimbali, tumealika waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili ambao wao pia watashiriki pamoja nasi.
Yes, yes.
Lakini zaidi sana tuna vikundi vya kusifu na kuabudu ambavyo vinaifanya kazi ya Mungu kwa nguvu na kwa juhudi kubwa sana. Wao pia wamethibitisha kuwa pamoja nasi.
Amina.
Lakini zaidi sana ningependa kuchukua fursa hii pia kuwakaribisha wote ambao kwa namna moja ama nyingine labda hatukupata nafasi ya kuwafikishia kadi, lakini kwa vile tunajua hii ni kazi ya Mungu, tunaomba kwa neema ambayo Mungu amewajalia washiriki pamoja nasi katika zoezi hili la ununuzi wa vyombo, ili injili ambayo Mungu ametupa iweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Yes, yes, yes. Yeah, ni kweli kabisa, ni kweli. Yeah, iweze kuwafikia watu wengi.
Katika tamasha hili la ununuzi wa vyombo pia tumealika taasisi mbalimbali ambazo zinazunguka katika bonde letu hili la Kilombero.
Wow, wow, wow.
Lakini pia tumekuwa na wafanyabiashara mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine Mungu amewapa neema, nao wamethibitisha kuwepo siku hiyo ya harambee. Na katika tamasha hili mgeni wetu rasmi, ningependa nimtangaze. Mgeni wetu rasmi atakuwa Anisia Ndalawa Petro, maarufu anajulikana kama Mama Deteba.
Wow. Hallelujah. Hallelujah. Amen, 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 amen.
Huyu mama Mungu amemjalia neema ya ajabu sana, na amekuwa ni mwepesi sana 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 kukubali kushiriki katika nafasi hiyo katika siku yetu hiyo ya harambee ya kanisa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na kama kanisa tumeendelea kumwombea Na tunaendelea pia kumwombea kuhakikisha kwamba Mungu anamjalia ili aweze kushiriki pamoja nasi katika utukufu ule ambao Mungu amemfanikisha. Niombe nitoe maelekezo ya kwamba kanisa letu hili la FPCT RUAHA linapatikana karibu kabisa na zilizopo karibu kabisa na ofisi za Odolo. Ukifika RUAHA, nyuma tu ya ofisi za Odolo utakuta kuna jengo la ghorofa na pembeni yake utaliona kanisa letu la FPCT RUAHA. Kwa hivyo niwakaribishe sana watu wote, na kama kuna jambo lolote lile unapenda kushirikiana pamoja nasi au ungetamani kufika na utahitaji maelekezo, basi nitoe namba za simu 0743 811 625 au 0713 46 22 20. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunawakaribisha sana.
Ya, asante sana ndugu mzee wangu Ruwaichi Minja, ninakushukuru sana kwa kuweza kutujuza habari njema kabisa ya tamasha la Harambee siku ya tarehe 3. Nadhani mpenzi msikilizaji amekusikiliza kwa uzuri kabisa, na ninatumaini tutafika kwa wingi sana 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 sana, na nadhani shetani atakwenda kushindwa na amekwisha kushindwa kuanzia sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nisikuchoshe sana ndugu mpenzi msikilizaji wetu, basi nikuache uendelee kupumzika na kuendelea na majukumu mengine. Mimi ni wako Foster mwana wa Mtega, nilikuwa nikikuletea kipindi maridhawa kabisa, kipindi maridadi kinachopendwa na wengi. Hii ni Voice FM. Asante sana, alamsik. Shalom, shalom, shalom. Ni kwa mara nyingine tena, sisi ndo wale wale wazee wa Harambee Zone Competition, na tena ni wazee wa nini vile, haba na haba hujaza kibaba, wahenga walikwisha semaga. Haya sasa, ni kwa mara nyingine tena tumerudi kuwakumbusha wanazoni wote ya kwamba ule wakati tuliokuwa tukiusubiria kwa hamu na kwa shauku kubwa, na sasa umekaribia. Ni tarehe 3 mwezi wa 9 2023, kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, yaani FPCT RUAHA, linaloongozwa na mchungaji kiongozi Pastor Jackson Sangiza. Habari iliyo njema ni hii sasa, wamekuandalia tamasha kubwa litakaloambatana na harambee ya uchangiaji wa vyombo vya muziki wa Injili Tanzania. Hivyo wewe mwanazoni unatakiwa utembee na kujidai, maana hiyo ni siku yako muhimu sana. Unapangaje kukosa? Kwa mfano, mwambie ndugu jamaa na rafiki zako, hii imeenda. Na bila kusahau waimbaji binafsi na kwaya mbalimbali zitakuwepo, na pia wageni rasmi na wageni waalikwa watakuwepo. Ni Jumapili hii tarehe 3 mwezi wa 9 2023, tukutane pale FPCT. Hakika hii ni babu kubwa, watu wote tunawakaribisha, tumfanyie Mungu ibada. Usipange kukosa, mtu wa Mungu.